Nyosha mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, kuanzia leo nakupa maisha yangu, unisaidie.
Bwana Yesu.
Nakiri ya kwamba wewe ni Bwana kwa ajili ya utukufu wa Mungu Baba. Bwana Yesu, jioni ya leo yafungue maisha yangu, nitoe kwenye mateso, mateso ya ukoo yaliyotumwa kwangu kupitia bibi, kwa njia ya jina, kupitia kitovu. Nifungue jioni ya leo, unipe uzao kama alivyosema nabii wako ya kwamba kuna mtoto wa kiume anayekuja mbele, ikawe kama alivyotamka kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo nahitaji msaada wako, unifungue kwa jina la Yesu. Amen. Nyosha mikono yako juu. Naagiza malaika walifungue ili tumbo. Nyosha tu mikono juu, alafu kuna malaika watakufungua hapa. Kuna malaika uponyaji. Naagiza malaika kwa jina la Yesu, fungueni tumbo hili kuanzia sasa hivi. Lifungueni tumbo hili kwa jina la Yesu Kristo. Na huu mnyororo wa bibi kupitia kitovu ukatike kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Huu mnyororo wa jina na we bibi kwanza ondoka maishani mwake. Ondoka maishani mwake haraka. Toka maishani mwake kwa jina la Yesu. Ondoka maishani mwake we bibi. Wache kumtesa mwanamama. Wache kumshambulia mwanamama. Na kutenga naye kwa jina la Yesu. Tenga naye kabisa. Na kutenga naye kabisa. Na kuvua uharibifu.
Mnatutoa! Tunakaa wapi? Mnatutoa, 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 mnatutoa.
Jina la Yesu nakufyeka.
Tukakae wapi?
Eti wakakae wapi? Asa mnalia nini? Mnalia nini? Mkakae kwa baba yenu Ibilisi. Na waagiza enyi miungu ya ukoo, na waagiza
Kwa jina la Yesu.
watoto mwe na utulivu. Yanauliza akakae wapi? Sasa nyie chekeni huko. Na wang'oa kwa jina la Yesu na mwachie binti kuanzia leo. We bibi, hiki sio kiti chako, sawa? Hiki sio kiti chako.
Jina la Yesu.
Naongea na wewe unanisikia kwa sababu upo na kuona na kuongelesha ya kwamba hiki sio kiti chako. Unanisikia? Unanisikia? Na kuongelesha na kuona. Na kuona kabisa na wewe unaniona. Nakwambia hiki sio kiti chako. Sawa? Sawa? Hii lugha gani? Lugha gani?
Shandarabasha.
Mnacheka? Hii lugha gani?
Lugha za kichawi.
Nawaagiza na kuagiza we bibi, hiki sio kiti chako kuanzia leo, na umwachie binti kuanzia sasa hivi kwa jina la Yesu Kristo.
Mzimu. Kwa jina la Yesu.
Na hilo tumbo nalifungua kwa jina la Yesu Kristo. Na we bibi, na kutenga na mwili kuanzia leo. Yaani kuanzia leo naweka utengano kati yako na huu mwili. Naweka utengano, shikilia hapo, natenga roho kati ya roho na roho. Naitenga roho yake na roho yako. Naitenga roho yake na roho yako kuanzia leo kwa mamlaka ya jina kuu la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Naitenga roho ya binti huyu na roho yako kwa jina la Yesu. Naweka ukuta wa damu ya mwana kondoo kati ya binti na wewe kwa jina la Yesu. Kuanzia leo binti, nafungua maisha yako kwa jina la Yesu, na nakutoa chini ya ubibi, na asili yako naitoa chini ya ubibi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Na vifaa vya uchawi, vifaa vya uganga, kwa jina la Yesu. Ule ungo uliobeba madawa kwa jina la Yesu na uteketeza kuanzia leo. Ungo uliobeba madawa, ungo uliobeba madawa ya kichawi, ungo uliobeba madawa ya kiganga, na tuma moto. Imeandikwa, Bwana ulituma neno lake na kuokoa na kuwatoa kutoka kwenye maangamizo.
Asante Yesu.
Umeshinda vita, nenda kakae.